Oi, kweni uangalie.
Spidi yetu sio ndogo sana, let's go.
Ah, okay.
Kwa haraka nyuma. Changamkeni. Tembeni haraka nyuma. Chap chap.
Tubaya.
Naomba tupate kona huku.
Taratibu bwana, fanya kazi basi usisukume.
Changamkeni, spidi nyie nyuma. Sasa hapa sogeni.
Haya, sasa tutoke nje. Jamani, mliokaa hapa mko scattered sana, mmetawanyika sana, naomba mjipange kwa ufasaha. Sogeni mbele. Mjipange kwa ufasaha.
Oye, muda wote mlikuwa wapi hawa? Oya, mlikuwa wapi nyinyi wakati huo?
Habari saizi waandishi habari, ndugu jamaa na marafiki, wazima wote? Okay, naona wako kimya. Wazima jamani? Aha, shukuru sana, asanteni sana. Karibuni sana katika press conference ya WCB Wasafi. Tukiwa na timu nzima ya WCB Wasafi iko hapa kiongozwa na mkurugenzi Diamond Platnumz na Mkubwa Fella. Tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa kufuata kile ambacho tulikitangaza jana kuwa tutakuwa na press conference hapa na tuweze kujua nini kitachoendelea katika muda huu. Kwa wale ambao muko majumbani, naomba endeleeni kufuatilia kupitia Wasafi TV na Wasafi Media YouTube na Wasafi FM na Radio 88.9. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wote na kuweza kufungua mchakato wetu katika shughuli ya leo hii hapa Hyatt Regency. Niliosimama hapa naitwa Salam Mendes, kiongozi wa Wasafi pia. Swala letu lililokuwepo hapa kwa leo ni kujua nini kinachoendelea hapa. Naomba nitambulishe kabisa uwepo wa watu wote hapa katika meza kuu. Nikianza hapa naongea na Director Kenny ambaye ni mkurugenzi wa Zoom. Ni Director Kenny. Anayefuatia ni Queen Darleen. Anayefuatia ni Mbosso Khan Mshedede. Anayefuatia ni Mkubwa Fella, Zuchu aka Chuchu. Anayefuatia ni Diamond Platnumz. Anayefuatia tena ni Lava Lava Love Bite Gang na RJ kitengo cha muziki ya WCB.
Nashukuru sana kwa hilo. Naomba nitoe nafasi ya kwanza kabisa kufungua shughuli hii, nimkaribishe jamani, mbona mnanikatia mic hata mimi jamani, mtaalamu mwenyewe. Namkaribishe Kubwa Fella ili aweze kulifungua hili gurudumu la leo. Asante sana.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za saizi ndugu waandishi. Tuna habari za saizi ndugu waandishi. Kwanza tunatanguliza, tunaomba radhi. Tulisema saa 6 kamili, lakini vivyo njiani kuna tumekutana na viongozi nao wanapita. Kwa hiyo tumesimamishwa kwenye mataa, lakini tunashukuru uwepo wenu na subira yenu. Lakini vile vile nimeambiwa nije hapo kwanza kusalimia. Nawasalimia, lakini vile vile tunakuja kwenye itikadi, maamuzi, umoja wetu sisi na waandishi wa habari. Kwanza tunawashukuru kwa kuja, lakini nimefungua kikao rasmi. Karibu sana.
Asante sana Kubwa Fella, Mheshimiwa Diwani wa Kilungule. Tunahitaji mitano mingine kupitia kwako. Naomba niendelee kabisa ili tuanze swala lililotuleta hapa, tujue nini kinachoendelea, alafu mengine tutazidisha hapo mbele na kuwapa nafasi ya kuuliza maswali moja baada ya mwingine ili kuweza kuendelea na shughuli. Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Wasafi WCB Diamond Platnumz ili atueleze nini kilichotufanya tuko hapa leo. Asante.
Nashukuru sana kiongozi wangu, bosi wangu Bwana Sallam Mendes. Habari za mchana mabibi na mabwana. Waandishi, mambo vipi? Kwanza tuwashukuru sana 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 kwa uitikio wenu mkubwa, na siku zote mmekuwa mkituunga mkono, mkitusupport kwa nguvu kubwa sana, na kila mara tunapokuwa tuko na press mnakuja kwa wingi, tunalithamini sana na tunawashukuru sana. Kubwa japo wengine pia wataelezea tofauti tofauti, lakini kulielezea kwa mkusanyiko au kwa kulijumuisha kwa pamoja, kubwa zaidi ambalo limetuleta leo hapa ni kutangaza rasmi, kuanza rasmi na kutoa taarifa rasmi juu ya siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 pale Mlimani City katika shughuli rasmi ya shukrani kutoka kwa Bi Zuchu kwa mapokezi makubwa ambayo watu wamewapa. Kiukweli kabisa, kwanza nianze kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu wanamuziki hauwezi kuwa muziki kama kuna vyombo vya kuutangaza muziki. Muziki hawezi kuwa muziki na mwanamuziki hawezi kuwa mwanamuziki kama hajatangazika. Kuna wasanii wengi, kuna vijana wengi wenye vipaji, lakini mpaka pale anapotangazika kupitia kwenye vyombo vya habari ndio hapo anafahamika na kuika. Na kiukweli kabisa niwashukuru sana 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 waandishi wa habari, mmekuwa sana mkitusupport sana, mmemsupport Zuchu sana sana kwa muda mchache, miezi mitatu kama sijakosea tangia tumtambulishe, lakini mmekuwa mkimpokea vizuri sana na kumnadi kwa maneno tofauti tofauti ambayo mazuri ya kumjenga na kumsaidia katika sanaa yake. Na katika kuliheshimu hilo, katika kulizingatia hilo, tukasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Tukaandaa usiku huu maalum kutoka Mlimani City pale, lakini lengo lake likiwa kubwa kabisa ni kuwashukuru watu tofauti tofauti ambao wamesababisha mapokezi yake. Tunafahamu kwamba Tanzania imejaliwa wasanii wengi tofauti tofauti wenye vipaji, wenye uwezo. So unapopata nafasi kuwa miongoni mwa wasanii ambao umekubalika, watu wamekupokea, basi jambo la shukrani jambo kubwa sana. Na kiukweli tumetambulisha wasanii tofauti tofauti katika lebo, lakini kadri siku zinazidi kwenda, kadri tunavyozidi kutambulisha, Na watu wamekuwa wakipokea tofauti tofauti, kama upokezi au upokeaji wa Zuchu umekuwa ni mkubwa sana. Kwanza mitaani, vyombo vya habari, viongozi mbalimbali mpaka Mheshimiwa Rais na sekta tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Hiyo ni baraka kubwa. Lakini sio baraka ya kwake tu yeye au kwenye lebo ya Wasafi, lakini baraka ya Tanzania kama Tanzania na vijana, kwa sababu inaonyesha kabisa kama sasa Tanzania imekuwa na talents zenye nguvu sana, zenye uwezo mkubwa sana. Na siku zote mimi nimekuwa nikizungumza kwamba tangia tunaanza mwanzo, kwa sababu jamii, mimi naomba sana mnisupport, naomba mnisaidie kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye kidogo changu ninachokifanya, kwa sababu nawahakikishia kunisupport mimi sio tu umenisupport mimi, ila umesupport Tanzania nzima, umesupport vipaji vyote vya Kiafrika, umesupport vijana wote. Na nafikiri sasa hivi hilo linaonekana. Kwa support ambayo umenipa mimi tangia naanza, ndio support ambayo leo hii tuna watu tofauti tofauti, wanamuziki tofauti tofauti walikuwa maarufu na mpaka leo kufikia kwa Zuchu. Lakini support ile ile mlionipa nyinyi ndio support ambayo imeanzisha pia vyanzo tofauti tofauti, ikiwemo media Wasafi Media. Nashukuru. Wakati tunaanza Wasafi Media kulikuwa kuna changamoto kweli kweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukapata riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo kina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Mwalimu Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Kwa kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Halo, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal
Ya Sinza. Nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta dada Lina na makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, wewe njoo hapa, panda gari. Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo utaenda kulala nyumbani kwangu. Nimefika kule akaniambia, yani wewe usichokijua pale nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu dada Lynn. Ananionyesha support. Mkiona hizi events zote nazoenda, ananipigia simu asubuhi hata sijaamka. Wewe amka nikukute saluni. Yani she's very, yani hizi clip na zimute tu, lakini kwa nyuma unaweza kusikia sauti yake, naomba nguo Zuchu, anachanganyikiwa yani. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hauna roho, yani hana roho mbaya dada Lynn. Hana roho mbaya. Lakini naomba nimuongelee Lava Lava, mimi na yeye na picha yetu ambayo haikumbuki, tuko pale uwani tunaimba, tunapeana ushauri. Lava mimi na yeye tumetoka mbali sana. Nyimbo yangu ya kwanza kurekodi WCB imeandikwa na Lava Lava ambayo haijatoka mpaka leo.
Imeandikwa na Lava. Lakini ni moja kati ya watu ambao unajua bosi alikuwa hataki msichana kwenye bendi yake. Back vocal alikuwa, mimi nataka wavulana tu. Lava alinipenyeza hadi nilipenya. Zuchu hii anaiweza hii sauti. Zuchu hii yani it's like, so we were together, anaijua safari yangu tangu mwanzo, tumeenda kwenye vi studio huko ndani ndani pamoja. Kwa hiyo Lava na amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Amenishauri pa kushaurika, amenikosoa. Kwa hiyo thank you so much. Mtu mwingine naomba nimuongelee Director Kenny, japo yeye hajaongelea changamoto, lakini naomba muone hizi video zinazotoka, let's say kama Wana na Hakuna Kulala ni video ambazo tulisafiri. Wana tulienda Kilwa, lakini kule Kilwa ilibidi tushoot video mbili kwa wakati mmoja kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mazuri sana na kama management wakapanga tu manipulate ile sehemu tusiondoke hivi hivi. Kwa hiyo ilibidi tushoot Hakuna Kulala kidogo na Wana imalizikie kule. Changamoto ilikuwa kwenye upande wa nguo, labda kupata models wale wa kiume kama mnawaona wafike salama kule. Lakini kupitia Zoom Extra na chini ya Director Kenny, mimi kama msanii sikupitia haso yoyote. Pakubebwa nilibebwa, pakuambiwa nipumzike nilipumzika. They went through a lot kufikia pale. Zile video kuna nyingine ambazo nguo zilikosekana, lakini yeye na uongozi wake wa Zoom Extra pamoja na mastylist walihakikisha nimepata kila kitu bila mimi kuhaswa. Tunanuniana set, tunakaribiana, lakini mwisho wa siku tunapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Director Kenny, yani he is a very good friend of mine. Lakini naomba nimuongelee kakaangu RJ. RJ pengine watu mnaweza mkaa msimuone sana nyuma ya matukio yangu, lakini uvumilivu hauendi hivi hivi bila kupata watu wa kushika mkono. RJ ni mmoja kati ya watu nilikuwa nawakimbilia sana kuwalilia kwamba mimi naacha muziki. Lakini RJ ni mtu fulani anaongea kwenye mazingira ya utani sana. Ukimfuata unamwambia RJ, mimi mwezi wa pili naacha muziki, anambia tufanye mpaka mwezi wa 6. Mimi naona mwezi wa 6 hiyo.
Tunaangalia zaidi, lakini kweli tutajirekebisha kwenye hilo swala na tutawahi, na tunaomba hata nyinyi media mnapokuwa katika red carpet mweke nafasi, mazingira mazuri ya kuweza watu wote kuulizwa maswali kuliko kurundikana sehemu moja, inakuwa inaondoa ufanisi wa ile shughuli. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, nadhani hiyo nayo itasaidia. Nadhani nimejibu vizuri hilo swala. Lingine kwenye swala la COSOTA, sijui Mkubwa Fella unataka kujibu au Diamond unataka kujibu? Asante.
Naam, labda mimi kuhusu COSOTA, kwanza lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Maana uzuri Mheshimiwa Rais anafanya kazi na vijana. Kwa hiyo yeye, kuna watu inawezekana before sisi wamepeleka changamoto zetu. Sasa sisi tunatakiwa kwanza kufurahia yeye kaliona. Maana sio wakati anatuambia, nadhani na Tanzania nzima mnasikia kwamba nishalifanyia kazi na kuna karatasi zingine nisha sign, lakini kuna zingine nimemwambia Mwakyembe kabla hajaenda kuchukua form tumalize hili lenu. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Mheshimiwa Rais. Maana unaweza ukawa unaumwa alafu hujui unaumwa, lakini daktari akaona kwamba tunaumwa. Kwa hiyo sisi tubaki pale pale kwanza. Kwanza tushukuru, alafu mengine nadhani kwa sababu kipindi hichi tuko naye karibu sana na tutakuwa naye karibu sana, sisi tutakuwa tunaongezea nyama zile changamoto zetu, kwa sababu hatuna changamoto ya studio, hatuna changamoto ya nini, tuna changamoto zipo. Kwa hiyo kwanza tutengenezewe daraja letu, waziri wetu afanye kazi yetu, alafu hapo tutaenda kumwambia waziri tuna shida 1, 2, 3, 4, 5. Asante.
Labda nikazie hapo kwa kusema kwa kuna faida gani itapatikana kutoka kwa COSOTA. Kwanza labda kuna wengine hawana uelewa wa COSOTA inafanyaje kazi. COSOTA ni sehemu ambayo inaangalia maslahi si ya wasanii peke yake, hadi wanaofanya kazi ya mziki, kimaanisha waandishi wa mziki, kimaanisha wanaotengeneza ala ya mziki na waimbaji wenyewe.
Sasa kwa sababu mziki ulikuwa ni biashara, kwa hiyo ndio maana ilikuwa katika sekta ya Wizara ya Biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameona bora ailete karibu na wizara ambayo wasanii wanahusika nayo mara kwa mara ili iweze kurahisisha hivyo vitu vingine. Kwa hiyo nadhani hapo litatusaidia sana kuweza mawasiliano zaidi, kuweza kupata kila mtu kupata mirabaha yake vizuri sana, kuanzia maproducer, waandishi na wasanii wenyewe. Asante sana. Swali lingine?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe. Naitwa Tony La Conscious kutoka Raya Pictures. Kwanza kabla sijauliza swali langu, kwanza nitoe pongezi kwa timu nzima ya WCB kwa namna ambavyo inaendesha mambo yake. Ni wazi kwamba kila kijana wa Kitanzania anatamani kuwa sehemu ya hiyo timu, whether kwenye media ama kwenye music. Big up kwa hilo. Zuchu, umekuja kwa muda mfupi lakini umefanya mambo makubwa sana. Niseme kwamba kuna watu wanatamani kuwa sehemu uliopo. Kwa hiyo kwanza usijisahau, lakini pia wanasema kwa sasa hivi ni kama bomba linatiririka kwenye ndoo, lakini hiyo ndoo ikijaa maji yatamwagika, na mgema ukimsifia sana pombe anaitia maji. Umepata umaarufu mkubwa kwa muda mchache. Tunakoendelea huko mbele isije ikakufanya ukawa na bichwa kubwa likakuzidi nguvu. Kwa hiyo kwanza nataka kusikia kutoka kwako, umejiandaaje kuhandle hilo jina ambalo unalo kwa sasa hivi ama linavyoendelea kukua? Swali langu ni hilo.
Asante sana. Chukua swali la mwisho tuweze kumaliza.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Ricardo Momo, jana ilikuwa ni jini kwa jini, binadamu kwa binadamu.
Asante sana.
Asante.
Masuala ya mpira yatakuwa baadaye. Chukua swali la mwisho.
Naitwa Ray Drizzy, natokea Top Class Online TV. Kwanza niseme hongera kwa Diamond, moja kati ya watu ambao ana inspire vijana wengi sana. Nafikiri anaweza kuwa ni role model wa vijana wengi sana ambao wanatamani kupata mafanikio ingali wakiwa bado wadogo. Nikiangalia umaarufu wa Diamond pamoja na kazi zake ambazo anazozifanya, hii ni wazi kwamba ni moja kati ya watu ambao wameifanya tasnia ya muziki iwepo pale sehemu ambapo ilipo. Na tukizungumzia pia wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika, kwenye ile top 3 yangu mimi siwezi kuacha kumtaja. Na niseme kwamba kumekuwa kuna kitu ambacho Watanzania ama watu wa East Africa tumekuwa tukikiangalia kwa muda mrefu sana, na tunafikiri hii inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinamcategorize ama kinampa title msanii, especially pale inapokuja swala la yeye kuwa signed kwenye record label kubwa ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa duniani. Mfano, Diamond ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni yuko signed, na sijui kama bado atakuwa bado anaendelea kufanya kazi na Universal, lakini ni moja kati ya watu ambao alikuwa anafanya nao kazi. Na of course project yake nafikiri kwa akili yangu ndogo ambapo nilipokuwa nachanganua, nafikiri mimi sio moja kati ya watu ambao wanafahamu sana hayo mambo. Nafikiri ilikuwa ni Boy from Tandale, ilikuwa ni moja kati ya project ambayo uliowapa ili uweze kuona jinsi gani mnaweza mkafanya kazi. Na ulizungumzia kwamba umeenda wewe sio WCB. Kwanza ilikuwa ni wewe uone jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnafanya kazi and then labda mnaweza mkafanya kazi na WCB. By the time pia Vanessa Mdee ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa signed pia na Universal. Of course tukawa tunaona ile ni kitu ambacho tukawa tunasema ni international. Na of course nimemwona moja kati ya wasanii niliwasikia kwenye interview alisema kuwa international ni mpaka uwe signed na record label kubwa ambazo zinazofanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini hapo hapo kwenye kufanya kazi na record label hizo ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa, tumekuwa tukiona wasanii mnashindwa kufanya vizuri vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa kuliko ambavyo mlivyokuwa mnafanya kazi mkiwa nyinyi wenyewe. Especially Diamond ulikuwa unafanya kazi vizuri sana, lakini Boy from Tandale nilitegemea kuona inakuwa ni moja kati ya album kubwa sana ambayo imeuza sana. Mwisho wa siku hatuoni analytics ambazo tulikuwa tunatakiwa sisi Mashabiki tuzipate kutokana na A Boy from Tandale ilivyouzwa. Hatujapata mpaka leo, na niliwahi kukusikia Sallam SK ulisema atakuja kulizungumzia, mpaka leo hatujawahi kulisikia likizungumziwa. Moja kati ya fact ambayo Vanessa Mdee alisema imemfanya, ambayo imekuwa ni challenge, mwisho wa siku anataka kuacha muziki, ni by the time alipokuwa na sign na Universal, alafu vitu alivyokuwa amekubaliana navyo vikawa vimeshindwa kwenda vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Sasa basi, mimi nataka wewe kama msanii mkubwa na umeshafanya kazi na watu wengi na vitu vingi ambavyo umeshavifanya, hebu tupe elimu kidogo juu ya kusainiwa msanii kwenye record label kama hayo. Ni vizuri sana kwenda kusainiwa ama unahitaji kutengeneza base yako ama foundation gani ambayo inaweza kukufanya ukawa ni msanii mzuri na ukafanya kazi ukiwa wewe kama solo?
Asante sana, naomba kwanza Zuchu aje kujibu swali lake, alafu atafuatia Diamond Platnumz.
Asante kwa swali lako, na kwanza nashukuru kwa ushauri uliotoa, lakini nimejiandaa vipi kuhandle? Mwenyezi Mungu alinipa bahati ya kuzaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa kwa kipindi hiko mimi nakuwa mamangu alikuwa mkubwa sana, Khadija Kopa. Mimi nimemshuhudia mamangu kipindi ndo yani yuko wa moto, lakini mimi ni shuhuda nikiwaambia mamangu vile anavyoviimba kwenye nyimbo, akikutana personally hivi na mtu ana mhendo tofauti. Kwa hiyo huo umekuwa kama mfano mkubwa kwangu wa kuto kusema labda nalewa sifa au na nini, kwa sababu tayari nina mfano kupitia mamangu mzazi. Lakini pia nimepata bahati ya kukaa ndani ya lebo ya WCB kwa miaka 4. Mimi sikumalizia shule, nilitaka kufanya muziki. Kwa hiyo as a young girl nimemwona mtu kama Diamond Platnumz, anamsikiliza vizuri mtu kama Momo ambaye kwa kawaida ni kaka yake, lakini Momo anachokisema unaona mtu kama bosi anakichukulia kwa maana kubwa kiasi kwamba wewe mwenyewe inakufundisha kwamba you always have to like be humble. Mimi nadhani wasanii wakubwa ukiongelea A-list za Tanzania wote wanatokea WCB Wasafi, lakini kwenye meza hii mnavyoiona hakuna hata mmoja anayemvimbia mwenzake. Kwa mimi niseme niko sehemu ambayo ni mfano tosha. Kwa hiyo inanipa mwongozo mimi wa kujua jinsi gani na handle maisha ya kisanaa na kutokulewa sifa. Kwa hiyo yeah, hivyo. Thank you, na Mwenyezi Mungu aniongoze. Yeah.
Nashukuru kwa swali lako bro. Swali lako ni kubwa lakini zuri sana. Hata wakati unaniuliza mimi nilikuwa na shauku, naona ni kama nitake jibu pale pale. Kiukweli siku zote asiwadanganye mtu, nyumbani ni nyumbani kwanza. Nyumbani ni nyumbani. Kama hautoweza kuwa na maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako ya nyumbani au unatoka kwa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine kwenda kujaribu, kuna mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, still utakuwa sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, ni akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tunafahamiana, tutaishi kiufamilia. Utasikia hivi, ah bana, sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia. Ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani ni inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani afu ndio baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo wana wigo mkubwa zaidi, ambao ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5.
Walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri. Kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia, mategemeo yetu ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi. Na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au level ya WCB, moja ya faida kubwa ambayo wako nayo kwamba sehemu nitapita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu na misingi washaijua, na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal, nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya naye kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pale kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana kopi. Mimi naweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulicho, yaani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havikukamilika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote tulipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza namsikitikia. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao dada yangu Vanessa sainiwa, nimwambia uongozi na madudu, tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaa tu kimya. Lakini mimi mwenyewe pia nao amenitazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal na lebo yote, atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Kama naruhusiwa kusema, siruhusiwi kusema, lakini bosi wangu Sallam atakuwa ni mwakilishi wa Universal East Africa, na tunaamini kupitia hii ataboresha zaidi ufanyaji kazi wa wanamuziki na Universal. Sijui kama nitakiwa niseme, mimi nimesema. Kwa hiyo wewe toka tunakupiga vijembe, hatukupiga vijembe. Ila tunaamini kwamba uwepo wako utaongeza ustadi zaidi. Nafikiri ilikuwa ni pointi kubwa ya Universal pia kufanya kazi na Mendes ili kuboresha, kwa sababu najua wale wako nje wakati mwingine timing zetu hazijui. Moja kitu ambacho kwa kinanitesa sana kufanya kazi na Universal, mimi naweza kalala usiku hivi nikakurupuka, nilikuwa na upepo nilikokaa, au kesho niachie nyimbo fulani.
Kiufupi tu leo mmetuita kwa sababu ya shughuli nzima ya Zuchu. Likitajwa jina Zuchu masikioni mwako kama Mkubwa Fella, mkongwe, mziki unaofahamu vizuri, kinakuja kitu gani? Unapata tafsiri gani?
Mimi tafsiri ninayopata ukitaja Zuchu najua kabisa ni msanii mkubwa anayekwenda kuja kuwa balozi wa nchi yetu kwa upande wa kina dada vile vile. Kwa sababu kina dada wapo wachache, lakini wanatakiwa waongezwe. Kuongezwa, je, watapitia daraja gani ili mradi na wao waonekane zaidi? Kwa hiyo mwisho siku tunasema kwamba tunashukuru Zuchu kaonekana kwenye jicho letu na kwenye moyo wetu. Maana jicho linafanya kazi nyingine na moyo inafanya kazi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunashukuru kwanza nyinyi watu wa media mmesupport mpaka Zuchu kaonekana.
Bwana, tunaomba waandishi wote tuingie ndani.
Umeona? Kwa hiyo la msingi sasa mimi kwa hiyo mimi sasa makelele tena nini?
Maeneo haya yatakuwa barabarani. Tuingie ndani tukamilishe hizi zoezi tuondoke. Tunaomba tuingie ndani.
Umeona? Kwa hiyo nyinyi kumsupport Zuchu na sisi tumeona Zuchu kwamba ana kipawa.
Waandishi
Kwa hiyo la msingi mimi naomba sisi tupo kwenye kusupport kwa kila kijana mwenye ndoto. Lakini na nyinyi vile mnataka media mtumie nguvu hizo kusaidia.
tuingie ndani waandishi.
Tunavyomsaidia Zuchu, hatumsaidii Zuchu kama Zuchu. Tunawasaidia Watanzania. Zuchu atakuwa na meneja, Zuchu atakuwa na watu wa kumpamba, Zuchu atakuwa na mafundi, Zuchu atakuwa na watu wa kumtengeneza nywele, wa kumtengeneza kope, wa kumfanyia urembo. Kwa hiyo ni tunatengeneza ajira mpya kwa watu wengine maskini Mungu, nao wapate mkate wa kila siku.
Nikirudi kidogo kwenye Moto Band, ulikuwa na wasanii wa kiume tu, so inanipa picha kama mkubwa kidogo ulikuwa na wasiwasi kwamba Zuchu mtoto wa kike tutamweza na nini. Hukuwa na wasiwasi huo kabla?
Mimi uzuri hata kule mkubwa nayo watoto wa kike walikuwepo, kwa nakumbuka wale mada sita. Wasiwasi unakuwepo kwa sababu mwisho wa siku wasanii wa kike kama vile unajua kila type wanapokwenda wanapata marafiki wapya.
Au kama unavyoona star rafiki aliotoka naye zamani hatakuwa naye baada ya kuonekana kapata ustar. Kwa hiyo watoto wa kike wanaweza kuwa wanagilibiwa zidi zidi na hao mapedeje, hao wenye kidogo wenye nusura kidogo, maana yake anazungumzia mchele au mfuko. Kwa hiyo hawa ndio wanakuja kuharibiaga ndoto za watoto wa kike. Kwa hiyo lazima unakuwa na wasiwasi, lakini unasema namtanguliza Mungu mbele, Mungu ndo anajua kama huyu anakwenda wapi au huyu ataishia wapi. Kwa hiyo mwisho siku uwezo ukang'ang'ania tu bwana, huyu ataenda kweli, atafanyaje kweli? Tunashukuru tulipo na tulipofika, mwanzo mzuri.
Nataka tumalizie na hili, watoto wa kike wengi hawana umoja kabisa kwenye game sasa hivi na mabifu yamekuwa mengi. Zuchu mnamtengenezea mazingira gani hasa kushirikiana na watoto wa kike wenzake kwenye makolabo na nini?
Mimi nadhani Zuchu mwenyewe kazungumza pale, kasema mimi napenda, anapenda yeye, amesema nionane na dada yangu LJD angalau wanipe ule ukomando. Yeye alifikaje kwenye ukomando, yani ampe ujasiri. Kwa hiyo unaona kabisa yeye ni mtoto, kwa hiyo lazima asikilize waliomtangulia. Lakini mbali na hapo, unajua kwenye frame hizi za biashara lazima wewe kama unauza mafuta tano, mwenzio mafuta tano, mwenzio mafuta tano, lazima kutakuwa na ushindani. Lakini ushindani uwe kwenye biashara, usio tena kwenye kupoteza utaifa wenu. Kwa hiyo la msingi mimi naamini na yule yuko na watu kama sisi wenye malengo, wenye maono makubwa, sio kutengeneza upinzani afu hauna faida. Hatutakukaribisha ujinga huo. Sisi tutamwambia bwana, wale dada zako waheshimu, omba ushauri.
Tarehe 18 unaambia nini watu ambao wana wasiwasi kwamba haitakuwa ni siku nzuri, haitakuwa na vibe?
Tarehe 18, kwa sababu jambo tumeliandaa muda, lakini tarehe 18 watu waje. Na sisi mara nyingi tunaandaa burudani, hatuandai mtu aje kukasirika, hatuandai kuwe na shida shida. Kwa hiyo watu waje kuona mapinduzi, lakini na wengine wale watakuwa hawajabahatika, na mimi kwa sababu vyombo tunavyo siku hizi vitakuwa viko live na wao watakuwa wanaona nyumbani. Maana kuna mtu aliuliza swali pale, oh, wengine wataonaje bwana, au watakuwaje? Siku ile ile moja kuna mwingine ataenda kutoa 50,000, lakini kuna mwingine atakaa nyumbani kwake kwa kununua kingamuzi tu anaangalia. Naam.
Nikushukuru sana mkubwa.
Asanteni kwa elimu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.